Habari ya asubuhi, Excellency. How are you? How are you?
Very well, thank you. Good to see you. Please.
Thanks.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na balozi wa Italia nchini Tanzania Giuseppe Cian Coppola aliyefika Ikulu Zanzibar kwa mazungumzo maalum ikiwa ameambatana na balozi mdogo wa heshima wa Italia Zanzibar Stefano Todisco. Akiwa katika hafla hiyo, Rais Dr. Mwinyi akamshukuru balozi huyo wa Italia nchini Tanzania kwa kuendelea kuimarisha na kupanua uhusiano wa kihistoria na kidiplomasia kati ya Zanzibar na Italia kwa kuzingatia ushirikiano katika sekta mbalimbali ikiwemo utalii.
To continue the cooperation between Italy and Zanzibar, particularly in this sector. It's a very important sector for the economy of Zanzibar. It is the most important sector since it is contributing to the biggest part of our GDP. So seeing more investment from the Italian companies is highly appreciated. The good news about NEOS having more cities to be bringing in tourists, that is very good news, and the government of Zanzibar will support in any way that we are required to do, because from I think 3 cities, it's going to be 5 cities now, which means the numbers will increase. Regarding the business forum, yes, we'll be keen to participate in that when it comes to Dar es Salaam, but the roadshow in Italy as well. We'll have ZIPA and other entities that will be happy to participate in the roadshow in Italy, and we do have areas of agribusiness as well as digital transformation that will be keen to come and present what we need or what are the opportunities in Tanzania and Zanzibar.
Hapa balozi wa Italia nchini Tanzania Giuseppe Cian Coppola akampongeza Rais Dr. Mwinyi kwa mafanikio yanayoonekana Zanzibar, hususan katika uimarishaji wa miundombinu muhimu ikiwemo ujenzi wa uboreshaji wa barabara, skuli pamoja na masoko ya kisasa, hatua zinazochochea maendeleo ya kiuchumi na kuboresha maisha ya wananchi, na kuzungumzia kuhusu jukwaa la biashara kati ya Umoja wa Ulaya na Tanzania litakalofungua fursa mpya za uwekezaji, kuimarisha ushirikiano kati ya sekta binafsi za pande zote, kukuza biashara na kuongeza ajira na thamani ya mazao.
I think the special relationship between Italy and Zanzibar is alive and kicking. We're still number one in terms of countries of origin of the tourist flow. I regularly see the figures, and I always check. Let's see if we're number two maybe, but it's always one. And that's really a demonstration of the deep love that we have in Italy towards Zanzibar, and how it's really one of the main tourist destinations in Africa for Italian tourists. And of course, we have a lot of tour operators still working here and also investing for new projects.
Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Kazija Mwinyi Yusuf.